Wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, Mheshimiwa Randere.
Si unanirekodia?
Mjukuu dongwa neni?
Sawa.
Mjukuu. Mjukuu.
Haya, asante sana Mheshimiwa President Randere pamoja na wanabunge pamoja na wanamedia.
Yes.
Bwana unaongea aje?
Ningeomba wanabunge muniruhusu kwa sekunde 30 nijulishe Joho yale ambayo alikuwa anatuambia kabla aingie na mwizi mwenzake.
Kuna namba ya William Ruto, arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli na mdhabina kama William Samoei Ruto.
Uongo iko wapi?
Jana mimi nilipigwa na mshangao ati William Ruto amesema yeye akichaguliwa ataangalia mambo ya utendakazi wa bandari. Nilimwona nikashangaa sana, nikasema wewe ni muongo sana my friend.
Huyu ni bosi yangu.
Sio wewe William Ruto ulikuja Mombasa akanitusi mimi kama gavana,
Bosi yangu hapa. 001.
Joy 20 tena.
Ha?
wakati nilisema bandari inaenda, akasema oh, wewe hauna elimu.
Huyu ni 001.
Nikamwambia kama elimu my friend, hapa ni headquarter na mambo ya bandari huwezi nifundisha.
Jo siku zote 001.
Na leo narudia namna hii, William Ruto ni yule yule mrongo, hana ukweli, mtu mbinafsi ambaye yeye anayasema yale ambayo anamfaa yeye peke yake.
Tuko bungeni.
Siasa ni nini?
Hiyo alisema hiyo wakati.
So ningependa kujulisha Mheshimiwa Joho kama William Ruto ni mbadhuli, Joho ni mbadhuli mkubwa kushinda William Ruto. Kama William Ruto ni binafsi, Ali Hassan Joho ni binafsi kushinda William Ruto.
Ha?
Kama William Ruto ni mtapeli, Ali Hassan Joho ni mtapeli mara 10 kushinda William Ruto.
Sawa. Huyu ni bosi yangu. No bosi yangu.
Bosi yako pelekea kwake nyumbani. Ali Hassan Joho anadhani Wakenya ni wakumbafu. Mheshimiwa Joho anadhani ya kwamba sisi ni watapeli. Ningependa kuambia Joho, ningependa kuambia Ali Hassan Joho ya kwamba wewe ni mtapeli, wewe ni mwizi, wewe ni mrongo kama bosi wako Rais William Samoei Arap Ruto.
001. Ai. Ai. No. Ai.
So nataka kusema hivi ya kwamba Mheshimiwa Joho, mahali imefika, hatuwezi kudanganywa tena na Ali Hassan Joho kwa sababu ni mrongo, ni mbedhuli, ni munafiki, ni mfisadi mkubwa kushinda William Ruto.
001.
Kama Joho alikuwa anaambia Ruto ni mnafiki, ni mnafiki, kwa nini anafanya na mnafiki? Mnafiki anafanya na mnafiki mwenzake, mbedhuli anafanya mbedhuli mwenzake, mfisadi anafanya na mfisadi mwenzake, muizi anafanya na muizi mwenzake. Joho ni muizi mkubwa.
Uhuru kuje kijana yake.
Anatusumbua Jacaranda. Uhuru Kenyatta, kujia kijana yako.
Kuje kijana yako.
Anatusumbua sana hapa.
So nataka kusema hivi,
Moja mpaka hapo.
Mheshimiwa Ali Hassan Joho 001 anafaa kujua ya kwamba kutofautisha president ya umbwa, kutofautisha siasa ya binafsi na siasa ya maendeleo.
Ai. President 2042.
Huyu Joho ndiye sasa leo hii anataka kutuambia, unajua mambo ya social media, sijui mambo ya nini, sijui nini ilifanyika, sijui mimi Joho.
Sawa.
Kama Joho anaamini Ruto ni mwizi, hawezi fanya na mwizi.
Sawa, iko sawa.
Kama Joho anaamini ya kwamba Ruto ni mnafiki, hawezi fanya na mnafiki. Inamaanisha kama Joho anaabudu Ruto, yeye ni mnafiki mkubwa kushinda Mheshimiwa Rais William Ruto.
Bwana naeka I change one day.
So Mheshimiwa Ruto anafaa kujua kwamba huyu Joho alituambia yeye ni mnafiki.
Siasa ni nini?
Mheshimiwa Joho sasa Joho ni mfisadi mkubwa kama Ruto ni mfisadi, kwa sababu waizi wanatembea na waizi. Nimesema kwamba Joho kama sema Ruto ni mnafiki, yeye ni mnafiki mkubwa.
Hiyo ni kitabu.
So Mheshimiwa Joho awache kutu lecture. Ndio maana nataka kuungana na Raila Odinga Junior. Raila Odinga Junior juzi alimwambia kwamba my friend, usisahau ya kwamba kama sio mambo ya online media haungekuwa governor. So Raila Junior tunakuambia kwamba zidi kukuwa na msimamo hiyo hiyo. Wewe ndio Raila umebaki.
Ai.
Wewe ndio Raila umebaki hapa Kenya.
Bwana la wewe.
Simama kidete. Simama kidete.
Raila bado yuko.
Simama kidete. Jinsi umeanza ndio babako Raila Odinga alianza. So usiogope kanya hawa waizi au watapeli ambao anatumia jina babako kutajirika. Joho anatumia jina Raila Odinga kutajirika. Awache kutupanga hapa. Awache kutupanga.
Raila Odinga ni baba ya Mkenya, si baba ya Joho. Joho aende tafute baba yake Maliko. So tunataka kusema Raila Odinga Junior, simama kidete, kanya hao waizi ambao wanaita girlfriend kwa ODM. ODM imegeuka chama ya magirlfriend na boyfriend.
Haina shida.
Tunataka kusimama kidete na vijana. Mambo yangu Mlima Kenya. Mheshimiwa Simon Nyachae alipopewa nafasi kama waziri wa cooperative, mahali mheshimiwa gavana, former gavana wa Kakamega amewekwa. Alipopewa kazi kama waziri wa cooperative, alifanya Wakisii wakakuwa tajiri. So wakikuwa tajiri, blame kiongozi wako ambao unatoka Nyanza. Usiblame Mkikuyu. Usiblame. So watu wanashindana mali. Sisi tumepewa sasa nini? Waziri wa kawi. Anatusaidia na nini? Mtu yenye hawezi ajiri hata mtu ofisi yake anatusaidia na nini? Mtu alijipanga na Wakikuyu, ndio maana Wakikuyu ni tajiri. Ako na kampuni ya ngari ngapa mingi, Tuzo ni yake, Brookside ni yake, ni tajiri yenye iko kwenu ambayo ni ya kwenu. My friend, nataka kusema mtu asilaumu Wakikuyu bure. Laumu kiongozi wako. Nyachae alisaidia Wakisii, leo ni tajiri. Ukikuja hapa Kenya utapata Wakikuyu, utapata Wakisii, then upate Oria. Sisi tukipewa uongozi na mamlaka ya uongozi tunaweka binafsi na kabila mingi. Wajaluo waliopewa kazi, John Mbadi badilisha tabia. Opiyo Wandayi abadilisha tabia yake. Ukipata nafasi kama kiongozi, saidia jamii yako. Wacha kukwama na hizi kazi. Sisi huwezi kutupata kwa utajiri kwa sababu gani? Ubinafsi. Hapa Kenya kutajia Wajaluo wanne ndio watajiri. Kuja na Raila Odinga, Raphael Tuju, haya Toa Kidero amekuwa siku amenyonywa pesa, amenyonywa.
Rafael Tuju, Kidero.
Sam Wakiaga Homa Bay.
Ai.
Hao ndio tajiri.
Nicholas Odero Gumbo.
Hakuna, hana majana, hana bana.
Otiende Amollo.
Hakuna, hakuna bana. Hapa Kenya tajiri Wajaluo ambao ni tajiri ni watu watatu.
Babu Owino.
Mheshimiwa Raila Odinga, Raphael Tuju na Sam Wakiaga.
Rafael Tuju. Ai.
Hao wengine wote tapeli.
Rafael Tuju. Baba yako Saseno.
So lazima tujipange ili tukue tajiri kama Wajaluo. Ukipewa nafasi kwa ofisi, vuta watu wako, weka ndani.
Mjukuu Ruto Nyango.
Weka ndani. Ruto ni bana, Ruto ni Mkalenjin my friend.
Ruto Nyango.
So nataka kuambia nyinyi, ukipata nafasi ya kazi, kuwa kielelezo njema kama Raphael Tuju, kuwa kama Sam Wakiaga. Sam Wakiaga ame invest kule kwa Rika Lake. Ni nani ame invest huko?
Raphael Tuju Rarieda amefanya kazi.
To invest. Ukipewa nafasi ya uongozi, tumia vizuri kuinua jamii yako. Tuache siasa propaganda. Saa hii tuko na mali kubwa.
Tuju nigi eka 28 Karen.
Ende saa hii tuko na mtu bwana.
Jaluo mara
Opiyo Wandayi ndiye anaweza ajiri Wajaluo wengi, lakini amekwamilia nafasi.
Huyo sio Jaluo.
Ni Mluya. Kama ni Mluya mniambie, niambie sasa, hiyo sio Wajaluo, ni Mluya.
Sijui.
My friend, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, tunataka kazi.
Sijui.
Kazi iko katika kwenye hiyo docket tumepewa. Hiyo ndio mahali kuna kazi mingi, hata kazi ya kufagia iko sana hapo kwa nini waziri wa energy. Hapo kwa energy kuna sekta mingi bana. Lakini sasa mmenyamaza, watu wengine ndio wamepangwa. Opiyo Wandayi, peane kazi, mwache kuharibu jina ya baba. Mko na kazi na mmekalia kazi.
Tukutane Migwena.
Hatutaki mchezo. Tunataka kazi James Wandayi. Hapo kwa energy kuna kazi. Mimi naenda kufanya kazi kwa kampuni ya baba yangu.
Pesa pia kuna kama kwa pesa.